To my channel. And also press this bell icon.
Junior, tunaendelea kumulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, bado Selemani Mwalimu anaendelea kuwa kwenye vichwa vya habari. Ni kweli Young Africans wanamhitaji Selemani Mwalimu? Ali Shaban Kamwe ametoka hadharani na kukanusha taarifa ambazo zinapostiwa na wachambuzi ya kwamba Sele anahitajika na Young Africans. Nikasema nifunge safari kumtafuta ndugu yangu Yusufu tupige stori mbili tatu. Upo vizuri mzee?
Niko swadakta kabisa kaka.
Mambo yanasonga bila shaka yoyote.
Mambo yanakwenda ndugu yangu. Mambo yanakwenda kwa udhamini mnono wa Sanga, lakini pia Ngwale wanafanya kazi kubwa sana.
Nyie ndo wachambuzi ambao mnaposti taarifa za wachezaji kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, ikiwa wala klabu hawapo kwenye mpango wa kumsajili wa mchezaji.
Kuwa na heshima bana. Sisi
Ni wale wachambuzi ambao mnaposti mchezaji kwamba anahitajika na timu fulani, alafu timu inatoka inakanusha.
Ndugu yangu, mimi sio miongoni mwao ambao wanaposti, na toka dirisha la usajili lilivyofungwa sijawahi kuposti taarifa yoyote ikimhusisha mchezaji na timu fulani. Yaani tetesi ambazo nakumbuka nimewahi kuzitoa ni nyakati ambazo dirisha lilikuwa wazi, lakini baada ya dirisha kufungwa sijawahi kuposti taarifa yoyote ambayo inamhusisha mchezaji fulani na mchezaji mwingine, kwa sababu najua sio wakati wake. Lakini nakumbuka mimi niliwahi kukwambia bana, kama sio wewe ni Ngwale, tukiwa Taifa pale, kuna wachambuzi ambao wanajifunza kuchambua ukubwani au ndo wanaoharibu sifa ya mchambuzi ama wanaharibu tathnia ya habari kwa ujumla. Hao ndo wachambuzi wale wanaojifunza kuchambua ukubwani. Kuna wachambuzi wanajifunza kuchambua ukubwani, ndio ambao wanaharibu maana halisi ya kuwa mchambuzi, ndio wanaoharibu maana halisi ya kuitwa mchambuzi. Nilikwambia hawa watu hawazingatii muktadha, ni vile tu anaamka anajisikia kuandika na anaandika. Kitendo cha Selemani Mwalimu kuja tu juzi kwenye mechi ya Young Africans tayari Asubuhi yake
asubuhi yake unaona taarifa. unaona taarifa kwamba
tena naona taarifa kwamba tayari uongozi wa Yanga umefungua mazungumzo na Wydad
Bongo.
Kasema wachambuzi tutafika mbinguni lakini tukiwa tumechoka sana. Of course nadhani binafsi kama unanielewa ninachomaanisha ni kwamba wako hao wachambuzi ambao wanafanya kazi kwa miemko ama kwa kutafuta trending mitandaoni kwa maana ya maslahi yao binafsi, lakini sio wachambuzi wote. Lakini katika hao wachache sasa ndo ile kauli ambayo samaki mmoja akioza kwa hapo wanajumuishwa wachambuzi wote kuwa wako hivi na hivi, lakini sio kweli. Kwa kwangu mimi nafikiri aliichukua ile kauli huyo sasa mchambuzi ambaye ameposti alichukua ile kauli ya Ally Kamwe baada ya game. Mlimuuliza maswali, mwalimu alikuwepo leo uwanjani hapa na akasema kabisa alimuona. Kauli ambayo naikumbuka Ally Kamwe alizungumza, alisema aongeze jitihada tunamuona.
Kauli ambayo alizungumza Ally Kamwe akasema nimemuona leo Selemani.
Na akasema mwambieni aongeze jitihada. Ndugu yangu aongeze jitihada tunamuona.
Akasema na penzi ni kikohozi. Sela na mapenzi na
akaimba na nyimbo pale kidogo. Sasa nadhani wewe mwandishi kapita na hiyo tu story ambayo Ally Kamwe alizungumza kama masiala.
Na Ally Kamwe tukiichambua hii kauli tunaweza tukasema ni kweli Yanga wanaweza wakawa wanamhitaji Selemani Mwalimu kwa sababu hadi mtu anatoka anasema aongeze jitihada tunamuona. Hujue hii kauli inaweza ikawa ina ukweli kwamba Yanga wanamhitaji Mwalimu.
Of course inaweza ikawa ina ukweli, lakini kwa namna ambavyo namjua Ally Kamwe katika yale ambayo anayazungumza, chukua mawili, mengine yote muachie. Yaani kama atazungumza vitu 100, basi chagua vya kuchukua, vingine muachie. Ameanza kumuhusisha Elie Mpanzu kwenda Young Africans toka lini?
Kibu Dennis pia ilikuwa hivyo.
Kibu Dennis, si ndio? Morris Abraham amewahi kutajwa, si ndio? Lakini hadi leo imewahi kutokea. Kwa mimi binafsi ambavyo huwa anavizungumza Ally Kamwe ni vichache sana ambavyo huwa anavichukua. Yani kwa maana vile vya ukweli ama vya serious ni vichache ambavyo huwa anavichukua, lakini si kila anachokizungumza Ally Kamwe basi wewe unapaswa ukibeba. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu alibeba hiyo kauli ya Ally Kamwe na tukaona asubuhi tu akawa ameandika. Yani hata kama ndo kumtaka mwalimu Kigezo kinachotumika ni kuja tu uwanjani ndugu yangu.
Sahihi.
Yaani kigezo cha Mwalimu kuja uwanjani tayari ilikuwa inatosha Young Africans kumhitaji. Ni kitu ambacho sio kweli. Japo Mwalimu sio mchezaji mbaya, sio mshambuliaji mbaya, na faida ambayo utaipata ukiwa na Mwalimu ni mchezaji mzawa. Na nadhani Ally Kamwe amekuja public kuzungumza alichokizungumza ama kuandika kile alichokiandika ni baada pia ya Ahmed Ally naye jana kuposti.
Sema
Kuna posti aliposti akasema, kumbe mkiwa mbele ya umma mnasema Mwalimu ni mshambuliaji wa kawaida, lakini mkikaa wenyewe mnakubaliana kuwa Mwalimu ni mshambuliaji bora na hatari.
namtamani.
Kwa baada ya hiki alichokiandika Ahmed Ally, ni kama Ally Kamwe amekuja kukijibu kwa vitendo, lakini akiwa anatumia kigezo cha wachambuzi.
Kuna namna ambayo tunamzungumza Selemani Mwalimu. Mkataba wake, taarifa zinaeleza wa mkopo akiwa Simba unatamatika mwisho wa msimu huu.
Yeah, of course, na hivyo hivyo tena nimeona huyo huyo mwandishi ambaye aliandika jana, simtaji, lakini kwa wale wanaofuatilia wanajua. Ameandika na kusema leo klabu ya Simba itakaa kujadili hatima ya Mwalimu. Hivi imagine. Yaani wanakaa kujadili nini wakati tayari wakati wanamchukua kwa mkopo walijua tutakuwa naye kwa muda gani? Na kama wanakaa kujadili, watakaje kujadili wakati wanaona maendeleo ya Mwalimu? Kwa ni kitendo cha wao kwenda kwenye klabu yake kuzungumza kwamba tuko tayari kumsainisha mkataba abaki kama mchezaji wa Simba, awe na mkataba ambao utadumu. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, na ukizingatia kwa hivi sasa Simba inapitia wakati ambao inakosa mshambuliaji wa kwanza kwa maana ya Jonathan Sowah baada ya kuwa anatumikia adhabu yake. Kwa hiyo wanalazimika zaidi kumtumia Selemani Mwalimu kwenye kila mchezo kwa sababu hawana option nyingine. Ukimtazama mchezaji mwingine ambaye anaweza akachukua labda nafasi yake ni Mwangosi ambaye huwezi ukamweka kwenye daraja moja na Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni mchezaji mzawa, mchezaji ambaye naamini unavompa jukumu na la kufanya uwanjani akiwa kama mchezaji ambaye ni professional, anajua nini ambacho anapaswa kufanya. Ameshacheza mechi nyingi sana za ushindani zenye pressure, kwa hiyo anajua. Mbali na kuwa anapitia wakati mgumu, wakati mwingine wa kuweza kuthibitisha kwamba yeye ni mshambuliaji wa namna gani, lakini hiyo haiondoi kuwa Mwalimu ni mshambuliaji bora kuliko Mwangosi ambaye wako naye kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekionyesha na hadi hivi sasa amekuwa na mwendelezo kwenye mchezo uliopita hakufanikiwa kupata kufunga, lakini ukirudi kwenye mchezo uliopita, maana mchezo wa juzi wa mwisho alicheza na TRA, ndio? Lakini kuna mchezo dhidi ya Dodoma alifanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo bado ni mshambuliaji ambaye kama anakutana na wachezaji ambao wanajua kujua mikimbio ya Selemani Mwalimu, wachezaji ambao wanajua kumpa ile mipira ya mwisho, amekuwa ni mshambuliaji ambaye lango analijua, mbali na kuwa kuna changamoto ambazo zinatokea wakati mwingine kuweza kuthibitisha kile alichonacho, lakini bado ni mshambuliaji mzuri ambaye ukiwa naye wewe unaweza kumfanya kama second choice na bado akakupa kitu bora, lakini bado naamini ni mshambuliaji mzuri ukizingatia ni mchezaji mzawa. Kwa hiyo sifikiri kama kuna timu yoyote ambayo haitamani kuwa na mshambuliaji aina ya Selemani Mwalimu, kwa sababu binafsi kwenye hizi timu kubwa sifikiri kama kuna timu yoyote ambayo haitamani kuwa na mshambuliaji kama Selemani Mwalimu.
Yanga wanatamani kuwa na Selemani Mwalimu, wana Depu, wana Dube.
Ya, wanatamani kuwa naye kwa sababu
Yanga
lazima watamani kuwa naye kwa sababu ni mchezaji mzawa, na ukizingatia wanamkosa Clement Mzize, si ndio? Kuwa na mshambuliaji kama Mwalimu sio tu unaongeza idadi ya washambuliaji kuwa wengi, lakini pia unaongeza idadi ya mabao kwenye timu yako. Kwa mfano Young Africans imepitia wakati ambao inamkosa Dube na Depu kwa wakati mmoja. Uliona namna ambavyo ilikuwa ina struggle kuweza kufunga mabao. Kwa hiyo kama unakuwa naye bado unaweza ukajihakikishia kwamba ni mshambuliaji ambaye ukimpa hayo majukumu ya kufunga anaweza akakupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mshambuliaji aina ya Depu. Wakati mwingine inashindikana ni budget ama limit ya wale wachezaji ambao wanakuwa wanatakiwa, lakini kwa maana ya kila alichonacho Mwalimu, sio Yanga, sio Azam ama sio Simba zinatamani kuwa na mshambuliaji aina ya Mwalimu.
akasema klabu inafanyia kazi hawa wachambuzi wote ambao wanapotosha na kutoa taarifa za uongo za klabu.
Ally Kamwe alipotukosea wachambuzi ni kutujumuisha.
Nani?
Ally Kamwe alipotukosea sisi wachambuzi ametujumuisha. Alipaswa tu kwenda Direct amtaje huyu ambaye ametoa hiyo taarifa ya uongo, na kwa kusema amesema watu watafute njia nyingine ya kuwatafutia wachezaji wao timu kama ni mawakala.
Direct. Kwamba Brandi akasema
Ehe, wasitumie logo ama jina la Young Africans kuwatafutia mikataba wachezaji wao. Kwa hiyo Ally Kamwe alipotukosea ni hapo, lakini kwa kile ambacho amekizungumza huenda alikuwa sahihi, lakini alipotukosea ni kutujumuisha.
Nyie wachambuzi. Naona pia labda kuna wachambuzi wengine pia wapo design ya huyo ambaye alitoa taarifa ya uongo.
Angeorodhesha sasa, kama hawaogopi si angeorodhesha.
Aina bana fulani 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 fulani,
Bana nani Singano, Yusufu, acha hii 1 2 3, acha kuitumia logo ama jina la Young Africans kwenye kunufaika. Kwa hiyo alipokosea ni hapo, kwa sababu kuna mchambuzi kama Ambangile au Mbwaduke na wengine, ni mara chache sana kuona na toa taarifa kuhusisha mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo haina uhakika, hasa mchezaji wa ndani, hata kama ni mchezaji wa nje, lakini mara chache sana wanafanya hivyo.
hasa mchezaji wa ndani.
Kwa hiyo pia anavyosema wachambuzi, hakumbuka huko wachambuzi wote tayari, maana yake wajumuisha wote au ambao hata kwenye kutoa hizo taarifa za wachezaji kwenda sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hawafanyi, lakini hapo alipozungumza maana yake kamaanisha wachambuzi wote. Kwa hiyo alipotukosea ni padogo tu, lakini kwa kile alichokizungumza naamini alikuwa sahihi.
Ulivyomuona Selemani Mwalimu na ulivyoiona safu ya ushambuliaji wa Simba, kama ni kweli mkataba wake wa mkopo unaelekea mwishoni, unamalizikia msimu huu mwishoni, Simba wana haja ya kubaki na Sele Mwalimu ama waingie sokoni kutafuta seka mwingine?
Bado wanaweza wakabaki na Mwalimu na wakatafuta mshambuliaji mwingine, lakini pia wanaweza wakamwacha pia Mwalimu wakatafuta pia mshambuliaji mwingine. Lakini ukiniuliza mimi majibu rahisi ambayo ningekupa, Selemani Mwalimu kama uwezekano upo wa kumbakisha, basi wanapaswa kufanya hivyo. And then watafute sasa mshambuliaji mwenye daraja bora zaidi ya Selemani Mwalimu, ili uwe na wachezaji ambao huenda wapo kwenye level moja au wamepishana. Kwa hivi sasa ni ngumu sana kuwapata washambuliaji pase ambao wana uhakika wa kukupa mabao 15 mwisho wa msimu. Imekuwa ni tatizo ambalo sasa sio tu Tanzania ama sio tu kwenye ligi yetu, linazikumba baadhi ya nchi zinazo jihusisha masuala pia ya kimichezo. Kwa hiyo si mshambuliaji mbaya na wala sio mshambuliaji mzuri sana.
Wapo mashabiki wa Simba wengine wanalalamika kwamba Mwalimu bana hatufai, anapoteza sana nafasi kule.
Swala la kulalamika ni kweli, swala la kulalamika alijaanza leo, na kulalamika kumfanya sasa mwalimu ajue nini ambacho anapaswa kukifanya. Wakati mwingine mashabiki wanavyolalamika ndo anampa uchungu zaidi mwalimu wa kuweza kuthibitisha ni mchezaji wa namna gani. Inawezekana wanatumia njia ambayo sio sahihi, lakini kuwasilisha kile ambacho wanaona sio sahihi ama mwalimu anapaswa kukirekebisha, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kujenga umoja, lakini pia kumjenga zaidi kisaikolojia mwalimu kujua majukumu yake akiwa kama mshambuliaji. Changamoto ambayo ipo kwenye hizi timu kubwa ni kwamba hizi timu haziamini unavyosajiliwa wewe ni wakuja kukaa benchi. Huwa wanaamini unavyosajiliwa umeonekana bora kuliko ambao wamebaki. Kwa hiyo hawaamini sana kwenye mchezaji kukutana na changamoto za majeraha ama kwa nini uchezi hivyo. Lakini wao huwa wanaamini ukipewa nafasi unatakiwa kwenda kuthibitisha, na ndio hicho ambacho wakati mwingine kinawafanya mashabiki huenda walalamike. Lakini kwangu mimi kwa kiwango ambacho amekionyesha si kiwango kizuri wala si kiwango kibaya, lakini naamini ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la katikati. Kwa hiyo kama watabaki naye anawasaidia kwenye nyakati kama hizi ambazo unakuta wanamkosa mshambuliaji wao wa kwanza Jonathan Sowah. Mbali na kuwa alikuwa tunamtazama kwenye hiyo engo ya kuwa mshambuliaji wa kwanza, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda ni kama unaona mwalimu ndo alipaswa kuwa kwenye vichwa vya mashabiki wengi, kwa maana alipaswa kuwa chaguo la kwanza mbele ya Sowah kulingana pia na changamoto ambazo Sowah amekuwa nazo. Kwa hiyo kwangu mimi bado ningependekeza mwalimu aendelee kubaki kwenye kikosi cha Simba kwa sababu ni msimu wake wa kwanza, na pia amekuja akakuta kocha mwingine na hivi sasa kuna kocha mwingine. Inawezekana pia ni kocha anashindwa kumtumia kulingana na namna mwalimu ambavyo anacheza.
Anaweza akaja kocha mwingine tukamwona mchezaji ambaye akashaini sana, kama ambavyo ilikuwa kwa Ahoua, ameshaini mbele ya Fadlu Davids, lakini wamekuja makocha wengine akashindwa kushaini. Kwa hiyo ni maisha ambayo wachezaji wanakutana nayo. Kwa hiyo wanapaswa tu kujua nini ambacho wanakihitaji kwa nyakati zipi na namna gani ya kukipata.
Sawa. Tumalizie na ili mchezo wa ligi kuu kesho, mnyama Simba yupo uwanjani dhidi ya Namungo, wauaji wa Kusini, Ruangwa kule Majaliwa Stadium. Ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo ambao hauhitaji maelezo mengi zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kujua nini ambacho wanapaswa kukifanya. Wamepoteza mechi kadhaa, kwa maana wamedondosha alama ambazo ulikuwa unaona ni kama wanapaswa kushinda. Kuna baadhi ya mechi ambazo ulikuwa unaona Simba anapaswa kuwa timu ya kwanza, lakini alishindwa kuthibitisha hilo dhidi ya Pamba Jiji, Dodoma na vilabu vingine. Lakini ili kujiweka sehemu salama ya uweza kubeba ubingwa ama kujiweka kwenye nafasi za juu, basi haina namna yote ambayo utaisaidia Simba kwa hivi sasa zaidi ya kushinda mechi zilizobaki. Last year Simba alikuwa anakumbana na changamoto ya kuthibitisha ubora pale anapokutana na hizi timu kubwa. Lakini this time ukitazama ni kama nyakati zote mbili amekutana nazo kwa msimu huu. Kwa maana mechi za madaraja anapokutana na hizi timu ambazo wako kwenye daraja moja, amekuwa akipata changamoto ya kuthibitisha hilo dhidi ya Azam, dhidi ya Young Africans. Lakini pia ukitazama kwenye hizi timu za madaraja ya kati kwa msimu huu pia ameshindwa kufurukuta kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo ukitazama mechi ambazo zimesalia ni mechi mbili pekee ambazo zinaweza zikampa ugumu wa yeye namna gani ya kuzipata alama tatu, dhidi ya Young Africans na dhidi ya Singida Black Stars. Lakini kwa mechi ambazo zimesalia ni mechi ambazo zinapaswa yeye kuondoka na alama tatu. Sasa ndo hapo hiyo changamoto ambayo amekuwa akikutana nayo wakati mwingine dhidi ya hizi timu za madaraja ya kati, namna gani ambavyo amejipanga kwenye hizi mechi zilizosalia kwenda kukabiliana nao na kuhakikisha anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, kwa sababu kwa hivi sasa siamini sana kwenye timu za madaraja ya kati zinapoingia dhidi ya timu kubwa zinakaa nyuma, hapana. Na kwa ushahidi umeona hilo dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Pamba Jiji. Simba tulikuwa tunamleti kama timu ya kwanza, lakini ilipofika wakati wa kuthibitisha wewe ni nani, tuliona baada ya dakika 90 huenda amegawana alama au Simba ameondoka na alama tatu, lakini kwa mbinde sana. Kwa kwenye mchezo wa kesho pia Simba anapaswa kuwa makini na kuto kumchukulia kwenye hilo daraja la udogo dhidi ya Namungo. Paswa kuwaheshimu wapinzani na kujua nini ambacho anakihitaji na kivipi atakipata. Ukilinganisha pia na mpinzani wake kwa namna ambavyo anacheza kwa hivi sasa, huoni ni lini atadondosha alama. Kwa hiyo ili kuendelea kumpa pressure Young Africans ya kuendelea sasa kufanya vizuri, lazima pia Simba mchezo wa kesho aweze kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Steve Barker anajua nini ambacho anapaswa kufanya kwenye mchezo wa leo ili kujiweka sehemu salama, lazima ashinde mchezo wa kesho.
Shukrani sana.
Asante.